Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the from Wasafi, wanamzungumzia bidada Zuchu bana kumjibu bidada Mange Kimambi all the from Marekani, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya kuendelea kumchafua bwana mkubwa Diamond ambaye ni bad boy wake. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond bwana kuhusishwa kwenye ile list ya wasanii ambao wamepitiwa na bwana mkubwa P Diddy, kwa maana kwamba wameingiliwa kinyume na maumbile. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya majuzi juzi jana mpaka leo. Stories zimekuwa zikimhusu tu Diamond ya kwamba ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wameingiliwa na bwana mkubwa P Diddy. Hii ni baada ya interview ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha bwana mkubwa Diamond akizungumza kusema kwamba ni kweli alienda kwa P Diddy, lakini kuna mambo ambayo aliyafanya na P Diddy hayakustahili kupostiwa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mashabiki bana kumzonga sana bwana mkubwa Diamond mitandaoni kusema kwamba wanataka kujua nini ambacho kilimpeleka Diamond kwa mzee mzima P Diddy, kwa sababu imekuwa sio kawaida bwana mkubwa Diamond kila msanii wa Marekani ambaye anakutana naye lazima ashare kwa mitandao ya kijamii, lakini pia lazima tueleze collab ambayo amefanya na huyo msanii. Sasa kwa mzee mzima P Diddy imekuwa tofauti kidogo. Hii ni baada ya Diamond baada ya kurudi Tanzania hatukuona picha yoyote, hatukuona video clip yoyote, lakini pia hatukusikia lolote lile kuhusiana na Diamond na P Diddy, kwa maana kwamba huenda labda wana collab. Sasa Diamond aliamua kujitetea na kusema kwamba alienda kwa P Diddy kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, lakini pia alienda kwa P Diddy kupata ile darasa kwa ajili ya muziki, kwa sababu P Diddy bwana ni miongoni mwa wasanii ma legend ambao wana mengi ambao wanayafahamu kuhusiana na muziki. Zaidi ile kwamba Diamond alienda kupata ubunifu wa kimuziki, lakini pia kupata chakula cha usiku kwa mzee mzima P Diddy, lakini pia kwenda kutazama TV pamoja na bwana mkubwa P Diddy. Sasa kitendo hiko bwana, kiukweli mashabiki wengi sana wamebaki midomo wazi kusema kwamba hapa bwana kuna namna bwana, kwa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kwa huyu mzee mzima P Diddy kuingilia wasanii special huko kwa Marekani, lakini pia wasanii hapa Afrika ikiwemo Nigeria. Dhahiri shahiri kwamba Diamond naye ni miongoni mwa wasanii ambao huenda wakawa wameingiliwa, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiwa na tamaa sana ya kupata mafanikio ya haraka, na ndio maana hata kipindi fulani hivi Diamond alitangaza kusema kwamba anahitaji kuwa tajiri namba 1 duniani. Sasa kitendo hiki bana, baadhi ya mashabiki wameamini kwamba Diamond naye pia amepitiwa na mzee mzima P Diddy, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, lakini pia bidada Mange Kimambi akiendelea kukizungumza na kutoa evidence mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba huenda Diamond amepitiwa na mzee mzima P Diddy, ila amekuwa tu akijitetea juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend. Lakini pia mzee mzima Babu Tale ambaye ni bosi wa bwana mkubwa Diamond aliweka wazi kusema kwamba hao wote ambao amekuwa akimzungumzia Diamond kwa mitandao ya kijamii kwamba amepitiwa na P Diddy, ukweli ni kwamba sio kweli, kwa sababu ile siku ambayo Diamond amekwenda kwa P Diddy alikuwa na yeye pia Babu Tale alikuwepo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama ingekuwa huyo P Diddy amemwingilia Diamond, basi angeingilia wote, kwa sababu alienda crew nzima, alienda Diamond, alienda Lukamba ambaye kipindi hicho alikuwa mpiga picha bwana mkubwa Diamond, lakini pia alienda bodyguard wa Diamond, lakini vile vile alienda naye mwenyewe Babu Tale. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba amezungumza Babu Tale kusema kwamba hizi ni rumors tu ambazo ameamua kuzizungumza. Hii ni baada ya P Diddy bwana kukamatwa na vilainishi ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo imeonekana kwamba list ya wasanii pia akiwemo Diamond, kwa sababu alishafika nyumbani kwa mzee mzima P Diddy, lakini ukweli ni kwamba Diamond hakuingiliwa na bwana mkubwa P Diddy kwa sababu tulikuwa wote. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Babu Tale ambaye ni manager au boss wa bwana mkubwa Diamond juu ya hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi bwana bado ameendelea kuwasanua baadhi ya mashabiki juu ya yote ambayo nimekusogezea mpenzi wa Global Media, licha kuwa amekuwa akikataa lakini pia amekuwa akikanusha, lakini Mange Kimambi bado ameendelea kusisitiza kusema kwamba Diamond ameingiliwa na P Diddy, kwamba inatakiwa aseme kilichompeleka kwa P Diddy ni nini, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kila anapokutana na wasanii kutoka Marekani kwa ulimbukeni aliokuwa nao lazima aposti mitandaoni, lakini pia aeleze sababu ambayo imemfanya kukutana na hao wasanii. Lakini kwa nini P Diddy anakataa kusema kilichompeleka pale ni nini? Kwa hiyo ili tuweze kuamini kwamba hajaingiliwa na P Diddy, lazima azungumze kusema kwamba nini ambacho kilimpeleka kwa P Diddy. Lakini kama atazungumza kusema sababu ambayo imempeleka kwa P Diddy, basi zaidi sheria kwamba Diamond ameingiliwa na P Diddy. Lakini kwa hizi sababu zake ambazo anazungumza kusema kwamba sijui alienda kwa P Diddy kuangalia movie, sijui kupata chakula cha usiku, hicho kitu bwana sio cha kweli. Yote yule ambaye anafika kwenye jumba la P Diddy lazima awe amepitiwa na P Diddy, kwa sababu P Diddy mimi kama dada wa taifa namfahamu vizuri kutokana na niko Marekani na taarifa zake nazielewa vizuri zaidi. Amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kuendelea kumshinikiza kwa maneno bwana mkubwa Diamond ya kwamba amepitiwa na mzee mzima P Diddy. Sasa baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii siku ya jana kupitia kwenye ukurasa rasmi Wa Instagram ya mwanadada Zuchu ambaye ni baby girl wa mzee mzima Diamond, kupitia ukurasa wa Instagram upande wa Insta story amezungumza Zuchu kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sana ambapo amekuwa Diamond akisingiziwa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui ameingiliwa na P Diddy. Kweli ni kwamba Diamond hakuwahi kuingiliwa na huyo P Diddy ambaye amekuwa mkimzungumza, kwa sababu Diamond ni maarufu, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakimchukia sana Diamond juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa cha kuwasihi tu ni kwamba ili muweze kuamini kwamba Diamond ni mwanaume lijali, basi naomba siku moja mumpe hiko ambacho mlichonacho ili adhihirishie kwamba Diamond ni lijali, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa mkimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Yeyote yule ambaye anaamini kwamba Diamond sio lijali, basi ampe kile ambacho anaamini kwamba Diamond akimpa atashindwa, ili awathibitishie kwamba ana uwezo wa kufanya yale ambao wanaume wengine wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo dhahiri kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume malijali kama walivyokuwa wanaume wengine, kwa sababu mimi ndio nipo karibu naye na ni mengi ambayo nayafahamu kuhusu Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kama vile kutupa kijembe hivi kwa mwanadada Mange Kimambi kwa kuendelea kumsakama bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amepitiwa na P Diddy na kutaja ile list ya wasanii ambao wamepitiwa na P Diddy akiwemo na bwana mkubwa Diamond bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba juzi wakati hizi taarifa zinaendelea kutrend, Mange Kimambi alimchana makavu mwanadada Zuchu kusema kwamba ana siri nyingi za Diamond anazifahamu. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata hiki ambacho nimekizungumza Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonekana tu kwamba kama vile anamtetea tu Diamond, lakini ana mengi kuhusu Diamond anayafahamu. Kwa hiyo hata hili huenda mwanadada Zuchu analijua, ila ameamua tu kumfichia siri bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kwanza ni bosi wake, lakini pia ni mpenzi wake. Kwa hiyo dhahiri kwamba hawezi kuweka wazi juu ya yale ambayo amekuwa akiyapitia Diamond, kwa maana kwamba hawezi kuweka wazi madhaifu ya bwana mkubwa Diamond wakati ni mpenzi wake. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo dhahiri kwamba Zuchu amekuwa tu akimtetea Diamond, lakini huenda ikawa labda kuna ukweli bwana mkubwa Diamond ameingiliwa kinyume na maumbile na bwana mkubwa P Diddy bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadubo Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba Mange Kimambi anavyoendelea kusisitiza kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamepitiwa na mzee mzima P Diddy, unahisi kwamba ni kweli au unaungana na kauli ya mwanadada Zuchu kusema kwamba yeyote yule ambaye haamini kwamba Diamond ni mwanaume lijali, basi ampe kile ambacho kinastahili ili amdhihirishie fundisho kwa wengine? Drop your comment hapo chini juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.